Hii imekuwa ni safari ya kihistoria sana. Historia yake ni kwamba miaka mingi maandamano yamekuwa tafasiri mbaya kwa jamii yetu, wakati nchi za kistaarabu ni jambo la kawaida, na ni kwa sababu ya watawala waovu wenye mabaya. Kwa tangu tuanze leo Mbezi, mimi nimeanzia Mbezi na wengine wameanzia Buguruni, hajakanyagwa hata sisimizi. Na niwasifu sana polisi, wametumia weledi wa juu kwa professional yao. Na polisi siku zote wanaharibu kwa kutumiwa na wanasiasa waovu, lakini leo wamekaa katikati. Kwa safari hii imekuwa ni nzuri sana, na jamii imeungana kwa pamoja kuonyesha hasira zake, kuonyesha nini kinapungua kwa jamii, nini ambacho nakihitaji watu hawa. Ndio maana nasema tena kwamba safari ya ukombozi imeanza leo, na safari ya ukombozi hakuna mtu wa kuizuia tena, kwa sababu siku zote wameanza kusema kwamba viongozi wa dini kaeni pembeni, ninyi viongozi wa dini hamuhusiani mambo ya siasa. Wanasema msichanganye dini na siasa. Niwakumbushe na siasa kitu kimoja cha muhimu sana. Kwanza, mnafahamu wazi kwamba ili waamini wakuwa wameapa vizuri, lazima ushike kitabu cha dini, ama cha Kiislamu ama cha Kikristo. Ukienda bungeni kuna Bible na Qur'ani. Ukienda Ikulu kuna Bible na Qur'ani. Ukienda hata paka mahakamani, ili wakuamini utasema ukweli, wanakulazimisha urudi kwenye dini yako. Kwa hiyo viongozi wa dini, miaka tumeonyesha watu njia ya kwenda mbinguni, kwamba njia ya kwenda mbinguni upite hapa, uende hapa, uende hapa. Tunazuiliwa tusionyeshe watu njia ya kwenda kwenye mafanikio. Sasa hapa sisi tumeamua si tu kuonyesha tu watu njia ya kwenda mbinguni, lakini pia tuonyeshe watu njia ya kwenda kwenye maisha mazuri, maisha yenye nafuu, kwa sababu tumegundua tunawaamini kwamba ni viongozi, kumbe ni viongozi vipofu. Biblia inasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake wataingia shimoni. Kwa sababu nchi iko wazi kwamba kama unakopa, ukope upunguze makali ya maisha ya watu. Kama unauza rasilimali za nchi, uza upunguze makali ya maisha ya watu. Kama unaongeza tozo, unaongeza kodi ili watu watoe, wapunguze makali ya maisha ya watu. Lakini baada ya maisha ya watu kupungua, yanazidi kuwa mabaya tu. Nchi inaingia kwenye deni kubwa la taifa. Wakati huo mbuga za wanyama, bandari zetu zinauzwa. Wakati huo tozo kila mahali. Maisha ya watu yanazidi kuwa magumu na maisha mabaya zaidi. Hii ni ishara kwamba viongozi hawajui waguse wapi ili tuwe na maisha mazuri. Sasa viongozi wa dini tuwaonyeshe tunaweza kufanyaje kuwa na maisha mazuri. Mungu awabariki sana.